Tatizo la kutotekeleza agizo la ufanyaji usafi wa mazingira lililotolewa na serikali limewazulia balaa wafanyabiashara katika kijiji cha Mavuji wilayani Kilwa mkoani Lindi baada ya mkuu wa mkoa huo Godfrey Zambi kuvamia eneo hilo na kukamata baadhi ya vijana wanaoendelea kukiuka maagizo ya serikali ikiwemo kucheza pool table wakati wa saa za kazi. John Kasembe na taarifa ifuatayo.
Mkuu huyo wa mkoa akiwa katika ziara yake wilayani Kilwa ameshindwa kuvumilia na kusababisha kusitisha safari yake kwa muda baada ya kujionea uchafu uliozagaa eneo la Mavuji.
Naagiza sasa hivi biashara zote hapa zote sasa hivi zifungwe, watu mjielekeze kwenye usafi. Naenda pande, nitarudi. Kama haijafanyika nitakesha na ninyi na maaskari hapa, vinginevyo wote wahame hapa.
Aidha pia ameamuru kukamatwa kwa vijana wote waliohusika kucheza puru wakati wa kazi.
Tulikuwa tunacheza ruza tu hapa, tulikuwa tunacheza watu wawili hapa.
Ndio utaje sasa wa pili kwa
Mtoni pale nilikuwa nacheza.
Na wewe jina lako nani?
Mimi Hassan Salum.
Na huyu asiachwe hapa. Halafu na mwenye pulu hii akamatwe pia. Sawa sawa. Na mtendaji wa kijiji, si mtendaji wa kata, kama wako hapa wote watoe maelezo kwa nini wanaachia.
Viongozi wa kijiji hiki ambao ndio hawafuatilii masuala haya yote. Ina maana hata kama mhalifu anapatikana hakuna usaidizi hapa.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa amewataka watendaji wa kata ya Mandawa kutoa maelezo ya kutosimamia maagizo ya serikali.
Na hapa Mavuji pana tabia ya kuwa na kipindupindu, si ndio? Sasa hivi kweli watu wanafanya biashara na wengine wanacheza pulu asubuhi, uongozi huko.
Kutoka Kilwa mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.